This time around niko mtaani, niko na moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa klabu ya Simba, na hapa nimekuja kumuuliza moja kati ya swali ambalo yeye atatueleza kinagaubaga. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment. Langu jina naitwa Sadati. Nifuatilie kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook kama Sadati Official. Habari yako mzee wangu?
Safi, habari zaidi.
Salama.
Naam.
Majukumu yanaendaje?
Majukumu yanaenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ehe, tumeona baada ya msimu kuisha CAF Confederation pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara. Moja kati ya mtu ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye klabu ya Simba, namzungumzia Haji Sunday Manara, ameweza kuondoka katika klabu yenu na kumekuwa na migogoro ya hapa na pale.
Naam.
Ni athari zipi ambazo kama klabu mnaweza mkazipata kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Asante. Kwa mimi binafsi kama mwanachama wa Simba tunashukuru kwamba Haji Manara tulikuwa naye na tumeshirikiana naye kwa kipindi kilichopita, lakini sioni kama kuna athari nje ya uwanja baada ya kutoka kwake yeye, kwa sababu umoja bado uko ndani ya Simba na wachezaji bado wako makini yani. Kwa hiyo na imani Simba itasimama imara tu, hamna shida.
Ule umati ambao tumeuzoea kuuona uwanjani wakati Simba inacheza mashindano makubwa kama CAF Champions League pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara, wengi wanaamini kutokana na ushawishi wa Haji Sunday Manara. Huoni kama kuondoka kwake kunaweza kupunguza kitu kuhusiana na ujaaji wa watu viwanjani?
Juu ya ujaji watu uwanjani ni tunashukuru kwamba Haji alichangia kwa hamasa kwa washabiki na nini, lakini nafikiri watendaji bado wapo, na kwa bahati njema tumempata mtendaji, tuseme msemaji ambaye ana uweledi, ashawahi kuwepo pale Simba, na kwa kuwa Simba wako stable, wanafanya na uhakika watafanya vizuri. Sina mashaka juu ya ujaji wa washabiki uwanjani.
Na watani zenu wao wanafikiri saizi na ndio muda wao kutamba, kwa sababu walikuwa wanashindwa kufurukuta kidogo kwa sababu ya uwepo wa Haji Manara pale kwenye klabu ya Simba.
Watani wetu bado, kwa maana kwamba yani watani wetu wana jambo moja wanalirudia rudia yani. Yani wanatoa wachezaji wengi kila msimu. Kwa hiyo kuikamata Simba watafanya kazi ngumu sana, yani bado sana yani. Na imani bado tutatawala yani.
Asante, shukrani kwa muda wako mzee.
Asante sana, asante, kazi njema, asante.
Vile tunaendelea kuongea na mashabiki wa timu zote mbili kwa sababu raha ya soka bwana ni ya vigogo hao wawili wa Kariakoo, anazungumzia Simba na Yanga. Ukimpata wa Simba lazima umpate pia wa Dar es Salaam Yanga Africa. Na hapa nipo na moja kati ya mashabiki nguri sana wa Dar es Salaam Yanga Africa. Habari yako mzee?
Ah, fresh fresh kama Jeff Double Alone.
Fresh, unaitwa nani? Double Alone.
Yeah.
Jeff Double Alone ikoje?
Ah, hii kwenye mtandao ni msanii naimba, ni msanii.
Okay. By the way, tuzungumzie soka. Msimu umeisha ambapo klabu yako ya Dar es Salaam Young Africans imeshika nafasi ya pili mbele ya Simba Sports Club na saizi mnaendelea kufanya usajili. Je, usajili mnaofanya unafikiri unaenda kuichallenge Simba?
Yeah, kwa kiasi kikubwa sana. Naamini kwa 90%, 100%. Kwamba nikiangalia msimu uliopita, yani nikiangalia kikosi kilikuwa ni dhaifu, lakini kama tumeweza kushika nafasi ya pili na mzee wa kuwajaza amefika, Makambo wenyewe wanafahamu. Safari ubingwa.
Mara nyingi tumeona Yanga wakifanya usajili wanakuja kwa kishindo sana, lakini mwisho wa siku kile ambacho tunakiona uwanjani ni tofauti na maneno ambayo watu waga tunayapata wakati wa usajili. Hii waga wanakosea wapi?
Unajua mpira ni nyakati. Mpira ni nyakati, mpira unakuwa leo hata ukiangalia wenzetu miaka ya nyuma shakaanga miaka 5. Sawa? Miaka 5 shakaanga, wao wanashika tu nafasi ya tatu, nafasi ya nne, lakini Yanga hawajafikia hatua hiyo. Wao wanashika ubingwa, si nafasi ya pili. Japo ni kikosi yani kidhaifu sana, lakini tunashika nafasi ya pili. Sasa tunaamua GSM anaamua kurudisha majembe. Safari ni ubingwa kimataifa vile vile fresh.
Kuondoka kwa Tuisila Kisinda kuelekea kwenye klabu ya RS Berkane ya mchini Morocco, nafikiri kunaenda vipi kuathiri klabu ya Yanga kuelekea msimu unaofika?
Nikiangalia kwa upande huu kuhusiana na Kisinda, hii kidogo kwa upande wangu inaniletea ukakasi. Lakini kwa kuwa nimewasikiliza hata wenyewe viongozi wanasema kwamba sasa hatujakurupuka, kwamba utaratibu wa kumtoa Kisinda ushakuwepo atoka hapo mwanzo. Sasa hizi ndio kusema tu imeibuka kama ni ghafla, lakini ile sio ghafla, washafanya mikakati sasa wameamua kumuuza na kwamba mbadala wa Kisinda atakuwepo.
Na hapa niko na mashabiki wa klabu ya Simba ambao naenda kupiga nao story mbili tatu kuhusiana na Na timu yao kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Habari yako mzee wangu?
Nzuri, wana habari yako?
Safi, habari za kazi?
Kazi njema tu.
Naona timu yako inaendelea kufanya usajili na moja kati ya wachezaji ambao tayari washafanyiwa usajili mpaka hivi sasa ni Peter Banda kutokea Malawi. Usajili huu wewe ukiwa kama shabiki wa Simba unaozungumziaje?
Mimi nasema kwamba viongozi wa Simba wako sahihi kusajili Peter Banda kutokea Malawi, kwani Peter Banda ni mchezaji mzuri sana na naamini kabisa kwamba atafikisha Simba katika malengo yale ambayo tunayahitaji.
Habari yako ndugu yangu?
Salama kabisa.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Festo Aidan Kanjelenga, ni mwenyeji wa hapa Songea mjini na ni mkazi wa maeneo ya mtaa wa CCM.
Hebu tuzungumzie usajili ambao unaendelea kwenye klabu ya Simba. Wewe ukiwa kama moja kati ya shabiki wa klabu ya Simba, unaona usajili huu unafanywa kwa malengo yanayoendana na timu au unafanya tu usajili kwa sababu na mtani anafanya usajili?
Hilo kwa hakika ni sahihi kabisa, na tunasajili kulingana na mfumo wa timu unavyoenda, na tuna malengo makubwa kupitia timu yetu ya Simba kwa kufika hatua ya mbele zaidi.
Watani zenu wanaendelea kufanya usajili mkubwa sana ambao umewashusha baadhi ya nyota akiwepo Fiston Mayele, Khalid Aucho kutokea Uganda, vile vile Heritier Makambo ambaye amewahi kupiga katika klabu hiyo, lakini vile vile juzi wamemtambulisha kipa wa kimataifa Diarra kutokea pale nchini Mali. Usajili wao unaonaje wewe kama ni mtani wao ambao lengo kubwa ni kuja kushindana na wewe?
Usajili wao nimeuona ni kawaida yao, kila mwaka wanafanya hivyo vitu, na dakika ya mwisho linatokea lolote linalotokea, Simba anakuwa bingwa.
Habari yako mzee?
Salama kabisa.
Habari za kazi?
Salama kabisa.
Tunaona Dar es Salaam Young Africa wanaendelea kufanya usajili kujiimarisha kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unazungumziaje usajili huu ambao tayari kuna baadhi ya wachezaji wameshasainiwa mpaka hivi sasa?
Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi ile kuongea na vyombo vya habari, kutoa kero zangu pia na kuwapongeza viongozi. Ndivyo hali ya mchezo iliyopo. Kusajili ni wajibu na kuondokea na mchezaji nayo ni wajibu. Kwa hiyo tukubaliane yote kwa yote. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, wanakuja wazuri, wanaondoka wazuri.
Umesema kwamba wanakuja wazuri wanaondoka wazuri, lakini tukirudisha kumbukumbu kidogo, Dar es Salaam Young Africa wamekuwa ni watu ambao karibia misimu mitatu mfululizo wanasajili na wanaondoa kikosi, yani mwisho wa msimu unakuta karibia nusu ya kikosi kizima au robo tatu ya kikosi kizima wanaondolewa kwenye. Huoni hii hali inaweza inafanya timu ya Yanga kuitengeneza timu kila siku na msipate ule muunganiko ambao umeutarajia?
Sisi tunasajili kupitia mawazo ya kocha. Kwa hiyo mimi nikisema anasajili sio au anasajili vizuri, nitakuwa ninakiuka maadili ya kisoka kwa sababu kocha ameona kuna mapungufu wapi, huyu anifai, huyu ananifaa, ndo anayesajili. Lakini so mimi nasema kocha tutaangalia yeye anachopendekeza, anasajili saizi, tutaangalia wakati wa ligi ikianza kwamba alisajili kweli kwa mapendekezo ambayo timu ni bora au sio bora. Kwa hiyo cha msingi zaidi sisi mashabiki, ile viongozi waangalie uwepo wa mtu ambaye ni muhimu kwenye klabu, ambaye na sisi tufurahi. Maana siku zote tunalia sisi tu, wenzetu wanafurahi, sisi tunalia. Saizi tunalia tena saizi, oh, Kisinda anaondoka, tunasema kama watoto wadogo. Kwa hiyo waangalie viongozi pale makao makuu, wanapomtoa mtu inauma, yani inauma. Kwa mfano Kisinda mimi binafsi inaniuma sana.
Lakini pia nimekutana na katibu mkuu wa tawi la Yanga katika manispaa ya Songea, naye anaenda kutueleza mawili matatu kuhusiana na usajili ambao mpaka hivi sasa timu yake ya Dar es Salaam Young Africa wameshaufanya kwa kutambulisha baadhi ya nyota kutokea mataifa mbalimbali. Habari yako?
Safi mtangazaji.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zamoyoni Adamu, ni katibu wa Yanga mkoa wa Ruvuma.
Tuzungumzie timu yako mpaka hivi sasa ishafanya usajili. Wewe kama katibu wa tawi la mkoa wa Ruvuma la manispaa ya Songea tuseme katika mkoa wa Ruvuma, unazungumziaje usajili huu?
Kwanza kikubwa ni waombe kwanza mashabiki wa Yanga ndani ya mkoa wa Ruvuma, wao watulivu kipindi hiki hapa cha usajili. Ikumbuke sasa mpira ni business. Kwa hiyo yote tutayasikia na mengi yatatokea. Kwanza ni waombe kuwa watulivu sana katika kipindi hiki hapa. Kwa binafsi mimi nimepokea vyema kwa usajili ambao nimeusikia wa Tuisila Kisinda kutoka Young Africans kwenda kule Morocco. Na nafahamu mpira ni business, kwa hiyo siwezi kushangaa sana.
Tuzungumzie kwenye nafasi ya goalkeeping pale Dar es Salaam Africa ambapo imeacha nyota wake wawili Metacha Mnata pamoja na Faruku Shikalo.
Unafikiri ni kipi ambacho kinaenda kuongezeka kutokana na kutowepo kwa hawa wachezaji wawili na kuja mbadala wao ambaye mpaka hivi sasa ambaye ameshakwisha tambulishwa ni Diarra kutokea Mali?
Kwanza ndugu yangu, kwanza ukubali kwamba mpira sasa hizi una vitu vingi sana. Mpira sio performance peke yake. Mpira pamoja na nidhamu na vitu vingi ambavyo vinatengeneza combination ya mpira. Kwa hiyo ujio wa Diarra, nafikiri viongozi wao wameona pengine Diarra na vitu vingine vingi kuliko Metacha au pengine Shikamo. Maziwa na tui wana rangi, zina rangi moja, kinachotenganisha ni ladha.
Kwa hiyo kwa maana halisi kwamba inawezekana wale wote ni magolikipa, lakini uwezo aliokuwa nao Metacha ni tofauti na Diarra ambaye amekuja.
Yeah. Nimesema maziwa na tui rangi moja, kinachotofautisha ni ladha. Kwa hiyo tusubiri tuone ladha ya tui na ladha ya maziwa.
Basi naomba kidogo waambie neno watani zako wa jadi, yanazungumzia Simba kutokana na huu usajili ambao mmeshaufanya kama hivyo tulivyoona jana mmemtambulisha Khalid Aucho kutokea pale nchini Uganda. Hebu waambie neno kidogo kuhusiana na usajili ambao tayari nyewe mmeshaufanya.
Kwanza wajiandae kisaikolojia. Yanga hii ni Yanga ya kivingine zaidi, na ndio maana saizi kama unafuatilia vizuri pamoja na hizi sajili unazozungumza, tunatikisa. Tunatikisa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, tunatikisa Afrika yenyewe jinsi ilivyo. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia. Makubwa yanakuja. Unajua ndugu mtangazaji, unapojenga nyumba unajenga ili nyumba yako imaintain, unaanza na msingi. Tunaona msingi ulivyowekwa kokoto, ulivyowekwa mawe, ulivyowekwa nondo. Kwa hiyo tegemea nyumba itakuwa imara.
Kwa hiyo unataka utuahidi kwamba msimu ujao Yanga Africa itakuwa ni ya moto.
Inshallah, na nategemea itakuwa hayo.
Lakini ni maneno ambayo kila msimu kwenye nyakati za usajili waga mnatamba sana, afu mwisho wa siku tunachokiona kwenye pitch ni tofauti. Uko wapi utofauti kati ya misimu iliyopita na msimu huu? Usajili unaoona utofauti uko wapi?
Utofauti nimekwambia, nimetikisa Afrika Mashariki na Kati. Nimetikisa Afrika. Hizo sajili unazosema zingine sikutikisa, nilitikisa tu ka sehemu tu, ka baadhi ka sehemu. Safari natikisa, umeona pale kuna Kongo ipo pale, Uganda ipo pale, Mali ipo pale. Brother, unanifuatilia vizuri? Tunatikisa ukanda huu wa Afrika. Yeah.
Penye Simba siku zote wanasemaga Yanga hawakosi, na ndivyo ninavyomaliza hivyo nikiwa kwenye tawi kuu la Simba Sports Club katika mkoa au manispaa ya Songea katika mitaa hii ya Zanzibar. Langu jina naitwa Sadati, nifuatilie kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, lakini vile vile usikose kusubscribe, kulike, kushare na comment kadri uwezavyo kama Toka Zamani TV, lakini usikose pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Andika tu Toka Zamani TV utakuwa umetisha.